Bwana, tutembelee tena kama kanisa.
Father, revive us, O God.
Bwana, achilia uvuvio kati yetu.
We ask of you this morning, Father, minister to us in every need, in every area of our need.
Twakuomba asubuhi ya leo Bwana, tuhudumie katika kila sehemu ya mahitaji yetu.
Father, set us free.
Baba, tuweke huru.
Father, deliver us.
Baba, tukomboe.
This Sunday we pray, visit us again.
Bwana, Jumapili hii twaomba tutembelee tena.
Father, send us more of your Spirit.
Bwana, tutumie tena Roho yako Mtakatifu.
Lord, we ask of you, give us the hunger, the thirst for your things and for your counsel.
Baba, twakuomba Baba, tupatie kiu, tupatie njaa ya mambo yako, na kwa sababu ya shauri lako
Father, give us a thirst for your purposes.
tupatie kiu ya makusudi yako.
We speak a blessing upon our children.
Bwana, tunanena baraka kwa watoto wetu,
The Lord, we bless them as they go for their classes.
wabariki wanapoenda madarasani pao, wabariki Baba.
Father, bless them. Those that are in secondary school, Father, bless them.
Walio katika chuo cha upili wabariki Baba.
Those that are in colleges, bless them.
Walio katika vyuo vya ufundi wabariki.
And Father, those that are in higher learning institutions, Lord, bless them.
Hata walio katika taasisi kubwa za masomo wabariki.
Glorify your Son in their lives.
Mtukuze mwanao katika maisha yao.
And Father, this Sunday being a family Sunday,
Jumapili hii kwa Jumapili ya jamii
I pray, Lord, you will build up strong families
Baba, twaomba utajenga jamii zilizo imara,
that the gates of hell shall not prevail.
kwamba malango ya kuzimu hayatazishinda.
Help us to be true fathers.
Tusaidie kwa baba wa kweli, pia tusaidie tukiwa kina mama wa kweli,
Help us to be true mothers, that your very purposes in our marriages and our families shall come to pass.
ili makusudi yako katika ndoa zetu yatimie.
Father, bless us and establish us.
Baba, tubariki na ukatuimarishe.
Thank you this Sunday.
Asante kwa Jumapili hii, nena nasi, mtukuze mwanao.
Speak to us. Glorify your Son. In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
And somebody give a clap to the Lord. Somebody give a better clap, a better clap, a better clap, a better clap to the Lord. We praise you. Father, we bless you. We give you praise in Jesus' name.
Twakupa sifa kwa jina la Yesu.
Do you have a declaration?
Tuna tangazo la leo,
2021 declaration, the year of fruitfulness.
mwaka wa uzalishaji 2021.
Eternal God is our refuge
Eternal God is our refuge
and our strength in desolate times.
and our strength in desolate times.
The Lord makes the wilderness a pool of water.
The Lord makes the wilderness a pool of water.
The Lord God is my sun and my shield.
The Lord God is my sun and my shield.
The Lord is our peace and our glory.
The Lord is our peace and our glory.
Therefore, I delight myself in him.
Therefore I delight myself in him.
I declare I am planted in the house of the Lord.
I declare I am planted in the house of the Lord.
I shall be free, fresh and flourishing in all seasons.
I shall be fresh and flourishing in all seasons.
Though the earth be shaken,
Though the earth be shaken,
the name of the Lord is my strong tower.
the name of the Lord is my strong tower.
By faith I affirm that in Christ.
By faith I affirm that in Christ.
The Lord is my salvation.
The Lord is my salvation.
In him I live and move and has my being.
In him I live and move and has my being.
As it's written, the righteous are like a tree planted by the water,
As it is written, the righteous are like a tree planted by the water,
bearing fruit in its season.
bearing fruit in its season.
So I boldly declare,
So I boldly declare,
as for me and my God
as for me, God
has made me exceedingly fruitful.
has made me exceedingly fruitful.
In this season, my spirit bears fruit of righteousness.
In this season, my spirit bears fruit of righteousness.
My gift makes a way for me.
My gift makes a way for me.
With my hands, I will plant, I will build, I will harvest day by day, step by step, from glory to glory.
With my hands, I will plant, I will build, I will harvest day by day, step by step, from glory to glory.
In Jesus' name I pray.
In Jesus' name.
In Jesus' name I declare.
In Jesus' name I declare.
Amen.
Amen.
You have the hymn. Let's give a clap to the Lord Jesus. Amen. Turn to your neighbor, tell your neighbor, praise the Lord.
Mgeukie jirani mwambie Bwana asifiwe.
It's good to see you this morning.
Ni vema kukuona siku hii.
Please talk to your neighbor, tell your neighbor, neighbor, thank you for overcoming the cold of the morning
Zungumza jirani, mwambie jirani, asante kwa kushinda baridi ya asubuhi kwa kuja kwa ibada hii.
to come for the service. May the Lord bless you.
Mungu akubariki.
I want us, while standing, we read the reading of the word From Psalms 85, verse 6.
Hebu tusome Zaburi 85 mstari wa 6 tunaposimama hivyo.
Psalms 85, verse 6.
Zaburi 85 mstari wa 6.
Let's begin from verses 1. Let's begin from 1.
Kuanzia mstari wa kwanza.
It says, let's read together.
Tusome pamoja.
O Lord, are you there? Let's make sure it's King James Version, yes. The Lord, yes. Let's read. Lord, you have been favorable to your land. You have brought back the captivity of Jacob. You have forgiven the iniquity of your people. You have covered all their sin, Selah. You have taken away all your wrath. You have turned from fierceness of your anger. Restore, O God, and cause your anger towards us to cease. Will you be angry with us forever? Will you prolong your anger to all generations? Will you not revive us again, that your people may rejoice in you? Show us your mercy, Lord, and grant us your salvation. Now let's stop there and get to Habakkuk chapter 3, verses 1.
Habakuki 3:1.
Let's all of us will read the word of the Lord then.
Some sote Habakuki 3:1.
Habakkuk 3:1. A prayer of Habakkuk, the prophet of on Shigionoth. O Lord, I've heard your speech and was afraid. O Lord, revive your work in the midst of the years. In the midst of the years, make it known. In wrath, remember mercy. Thank you. Let your name be blessed. In Jesus' name we pray. Let's all be seated down. God bless you. Worship team, God bless you.
Mungu abariki waimbaji.
Let's give a clap to your worship team.
Pigie Bwana makofi kwa sababu ya uimbaji.
Amen. Now, this morning, I want us to share from the two chapters we've read.
Asubuhi ya leo nataka tushiriki katika mistari miwili tumeisoma.
The chapter of Psalms 85, verse 6,
Zaburi 85 mstari wa 6
that says, Will you not revive us again, that your people may rejoice?
ambao unasema kwamba Bwana, kwani hautatuinua tena ili watu wako wafurahi.
And Habakkuk chapter 1, chapter 3, verses 1 and 2.
Na Habakuki 3:1 na 2.
In our series of prayer,
Katika msururu wetu wa maombi
we are teaching something about praying. Last Sunday we were teaching about praying for the nation and the family.
Jumapili iliyopita tulikuwa tunazungumza kuhusu kuombea taifa na jamii.
This morning I want us to narrow to praying for revival.
Asubuhi ya leo nataka tuzungumzie kuhusu kuombea uvuvio.
2 weeks ago, I don't know whether it was a voice or it was a push of the Lord in our prayer time,
Majuma mawili yaliyopita, sijui kama ulikuwa msukumo wa Mungu katika maombi yetu ama ilikuwa sauti,
but I'm sure it is the voice of the Lord that was speaking to us.
lakini naamini kwamba ilikuwa sauti ya Mungu ikinena nasi.
That we heard the voice speaking to us and says, pray for revival.
Tulisikia sauti ikizungumza nasi ikisema, ombea uvuvio.
The truth is, when COVID-19 came,
Kweli ni kwamba wakati COVID-19 ilianza,
it has been one of the most challenging times globally.
imekuwa mojawapo wakati ambao unatia changamoto sana ulimwengu mzima.
I was talking to a very old woman who is around 116 years.
Wanazungumza mwanamke mzee sana ambaye alikuwa na miaka karibu 106.
And she told me, my grandson, what has happened, I've never seen it since I was born.
Akasema kwamba mjukuu wangu, kilichotendeka sijawahi ona tangu nizaliwe.
And she says, catastrophes have happened globally,
Akasema kwamba mambo makubwa makubwa yametendeka katika ulimwengu,
but something that makes the church
lakini kitu ambacho kinafanya kanisa
the place where God is worshipped to be closed,
mahala ambapo Mungu anaabudiwa pafungwe,
I had never seen it in my lifetime.
sijawahi ona katika maisha yangu yote.
She was, Lord, why did you allow me to see all this trouble that is facing the globe?
Alikuwa anauliza, mbona Mungu kaniruhusu niyaone haya mambo yanayokumba ulimwengu?
The truth is, COVID-19
Ukweli ni kwamba COVID-19 imetingiza ulimwengu mzima.
has shaken the whole globe. Now, when you study the book of Habakkuk, you realize the Lord speaks about the shakings that will come on earth.
Unaposoma kitabu cha Habakuki, Mungu anazungumzia kuhusu mitetemeko itakayokuja ulimwenguni.
And after those shakings,
Na baada ya mitetemeko hii,
Habakkuk makes a prayer.
Habakuki anafanya ombi.
And it's just like what was happening in the days of Habakkuk.
Ni kama tu vile ilivyokuwa ikitendeka katika siku za Habakuki,
The challenges the church has gone through,
na changamoto ambazo kanisa imepitia kweli imekuwa kubwa.
it's been enormous. I know some churches, physical meeting has ceased.
Najua kwamba makanisa mengine mikutano ya kawaida kidogo imepungua.
I knew of one of my friends in town where they were fellowshipping. The owner decided to close the church and make it something else.
Mmoja wapo marafiki zangu mahali ambapo walikuwa wanashiriki kule mjini, mwenye nyumba aliamua kufunga ili watafute mahali pengine.
It's been a challenge to many.
Imekuwa changamoto kwa wengi,
And many of us that had not developed a discipline of personal devotion,
na wengi wetu hapakuwa na ile adabu ya kuwa na ibada ya mwenyewe mwenyewe.
life became so hard because many of us became so busy and forgot about the small or the foundational issues about Christianity.
Maisha yakawa magumu, maana wengi wetu tukawa na shughuli nyingi, kisha tukasahau ni mambo ya msingi kuhusu Ukristo.
Habakkuk makes a prayer before the Lord.
Habakuki anafanya ombi mbele za Mungu.
Now, the prayer of Habakkuk is a prayer of desperation.
Ombi la Habakuki kidogo ni ombi la upweke.
The people in the days of Habakkuk had become forgetful of what God had done previously.
Watu katika siku za Habakuki walikuwa na kule kusahau kwa kile ambacho Mungu alikuwa amefanya hapo awali.
They had become careless of how to approach God.
Walikuwa kidogo hawazingatii jinsi ya kumkaribia Mungu.
The obedience to the word of the Lord was no longer there.
Utiifu wa neno la Mungu haukuwepo.
When you study this, when Habakkuk is prophesying,
Wakati Habakuki anatoa unabii,
you realize the nation of Israel had deviated from what God had originally called them to be.
unatambua kwamba taifa la Israeli lilikuwa limeondoka kwa kile ambacho Mungu alikusudia,
And it was a time of the greatest challenge on earth.
na ulikuwa wakati wa changamoto kubwa zaidi ulimwenguni.
And the Lord inspired Habakkuk to write and to write prophecies and began to pray.
Kisha Mungu anamwambia Habakuki aandike unabii na aanze kuomba.
The truth is, many, many times when the pandemic is on earth,
Ukweli ni kwamba wakati mwingi kama kuna majanga katika ulimwengu,
many believers are challenged.
waumini wengi wanapata changamoto.
Now, in the days of Habakkuk, there are four things that happened.
Siku za Habakuki mambo manne yakatendeka.
Number one, the average believers
Jambo la kwanza, iliathiri kiwango cha waumini,
had experienced total defeat in their Christian life.
wakakumbana na kushindwa kwingi katika maisha yao ya kawaida.
They were living in a life of defeat.
Walikuwa wanaishi katika maisha ya kushindwa, hawakuwa na nguvu,
They were powerless. The enemies were raging over them.
adui walikuwa wanawavamia.
So there was no glory.
Kwa hiyo wale ambao walikuwepo.
Number two, the testimony of Israel had gone down among the nations.
Pili, ushuhuda wa Israeli ukarudi chini mbele ya mataifa.
The nation that had been known to be a superpower,
Taifa ambalo lilikuwa limejulikana kama lenye nguvu zaidi,
a nation that had been known God to be fighting for them.
taifa ambalo lilijulikana kwamba Mungu analipigania.
A time came in the days of Habakkuk that they were losing battles after battle.
Lakini siku ilikuja, siku za Habakuki, walikuwa na shida katika vita vyote.
The testimony of the Lord was no longer there.
Ushuhuda wa Mungu haukuwepo tena.
Number three, there was no more word of God in the whole nation.
Tatu, hapakuwa na neno la Mungu tena katika taifa nzima.
The word of the Lord became rare.
Neno la Mungu kidogo likapungua,
It was not among the people.
halikuwa kati ya watu.
Number four, the prophecies had ceased to be there.
Nne, hapakuwa na unabii tena,
There were no longer prophets prophesying.
hapakuwa tena na nabii kutabiri.
And the church was going down and down.
Kanisa likarudi chini na chini tena.
And Habakkuk comes and makes a prayer and says, "Oh Lord, oh Lord, I have heard of your fame.
Lakini Habakuki anakuja anafanya ombi, anasema, E Bwana, E Bwana, nimesikia kuhusu kujulikana kwako,
I have heard of what you did in the past.
sikia kile ambacho ulitenda pale awali,
I stand in awe of you.
ninasimama kwa ajili yako, nasimama kwa ajili yako Bwana,
I stand in awe of you, Lord. Revive the work. Revive your work in the midst of the years."
vuvia kazi yako katikati ya miaka.
He says, I have heard your story.
Nimesikia habari yako, anasema, nikasikia kile ambacho ulitenda mwanzoni.
I have heard what you did in the past. And Habakkuk says, Lord, revive your work in the midst of the years.
Habakuki anasema, Habakuki anasema ya kwamba Bwana, vuvia kazi yako katikati ya miaka.
Lift up your hand and say, Oh Lord, revive your work.
Inua mkono useme, e Bwana, vuvia kazi yako, tuvuvie.
Revive us. Lift up your hand and say, revive us.
Inua mkono useme, Bwana, tuvuvie katikati ya changamoto, tuvuvie
In the midst of the challenges, revive us. In the midst of the corona, in the midst of the years, revive us.
katikati ya korona, katikati ya miaka, achilia uvuvio.
And Habakkuk says he makes a cry.
Habakuki anafanya hivi, anaomba kilia.
Now, when you study the word Shigionoth,
Unaposoma neno vizuri,
it's a place not known. Historians have no record of the place called Shigionoth.
haleluya.
But some of the few theologians say
Wanatheolojia wachache wanasema
Shigionoth was a high tower
neno hilo lilikuwa mnara mkubwa,
where Habakkuk climbed
mahali ambapo Habakuki alipanda
out of the people, out of the congregation, and he went up there and began to pray and says, Oh Lord, I have heard of your fame.
akatoka kwa watu, kutoka kwa watu ama kutoka kwa watu, akaenda juu ya mnara akaanza kuomba, akasema, E Bwana, nimesikia kuhusu kujulikana kwako, ninasimama kwa sababu ya matendo yako.
I stand in awe of your deeds. Oh Lord, revive your work in the midst of the years.
E Bwana, vuvia kazi yako katikati ya miaka,
Revive your work in our time.
vuvia kazi yako nyakati zetu, wacha ijulikane.
Make it known. And in wrath, remember mercy.
Na katika mambo yote kumbuka rehema.
Now friends, this I want us to make it to be our prayer this morning.
Wapendwa, nataka hili likuwe ombi letu leo,
That our desire as a family, as an individual, we shall make this prayer like Habakkuk before God
ya kwamba tamanio letu kama jamii, kama kila mtu, tutafanya ombi hili mbele za Mungu kama Habakuki.
and say, Lord, revive us.
Na tuombe Bwana tuvuvie.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Lift up your hand and say, Lord, revive me.
Inua mkono aseme Bwana tuvuvie.
Lord, revive the church.
Bwana vuvia kanisa.
Revive the church in Kenya.
Achilia uvuvio katika kanisa la Kenya.
Revive the church in Africa.
Vuvia kanisa la Afrika.
Revive the church globally.
Vuvia kanisa la ulimwengu mzima.
In Jesus' name I pray.
Katika jina la Yesu nimeomba.
Now, what is revival?
Je, uvuvio ni nini?
What is revival?
Uvuvio ni nini?
Now, many times when we talk about revival, many times we think revival is the outpouring of the Spirit from on high.
Wakati mwingi tunapozungumza kuhusu uvuvio, tunafikiri kwamba uvuvio ni kumwagwa kwa Roho kutoka juu kuja kwetu.
But see, the early church was birthed by the outpouring of the Spirit.
Lakini kanisa la kwanza lilivuviwa, lilitiwa nguvu kwa kuja kwa Roho.
When the Spirit of the Lord was poured on earth,
Wakati Roho wa Mungu alimwagwa katika ulimwengu, katika Matendo 2,
in the book of Acts chapter 2, the Bible says the church was birthed.
Biblia inasema kwamba kanisa likazaliwa.
Now, when you talk about revival, revival is not outpouring again of the Spirit.
Tunapozungumza kuhusu uvuvio, uvuvio sio kumwagwa tena kwa Roho Mtakatifu, lakini uvuvio
But revival is bringing back that which is dead.
ni kurejesha kile ambacho kilikuwa kimekufa.
Revival is bringing that which we have lost.
Uvuvio ni kurejesha kile ambacho kilikuwa kimepotea.
Because God had poured out the Holy Spirit already upon the church.
Maana Mungu alikuwa amemwaga Roho Mtakatifu ulimwenguni tayari, akasema nitakuwa nanyi, sitawasahau, sitawaacha.
And he says, I will be with you. I will never forsake you. I will never leave you. The Holy Spirit has been poured.
Roho Mtakatifu amemwagwa.
Now when you talk about revival, we are saying, Lord, restore that which the church has lost.
Tunapozungumza kuhusu uvuvio, tunasema kwamba Bwana, rejesha kile ambacho kanisa limepoteza.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Revival is restoration.
Uvuvio ni urejesho.
Revival is bringing back the life of the Spirit back to the church.
Uvuvio ni kurejesha Roho Mtakatifu tena kwa kanisa.
Tell your neighbor, neighbor, revival is bringing the life of the Spirit back in the life of a believer, the life of the church, and the life of God's people.
Mwambie jirani, urejesho ni kurejesha uzima wa Roho Mtakatifu katika maisha ya muumini, maisha ya kanisa na katika maisha ya watu wa Mungu.
Revival is bringing back that which we have lost.
Rejesho ni kurejesha kile, ni kuleta tena kile ambacho tumepoteza.
During the times of Corona and even before,
Wakati wa korona na hata kabla ya korona,
the church has lost some things.
kanisa limepoteza vitu kadhaa.
The things that we believers have lost.
Kuna vitu kama waumini tumepoteza.
The things that we as a church, we have lost in Maseno.
Kuna vitu sisi kama kanisa tumepoteza hapa Maseno.
And see, we cannot revive or we cannot restore that which we lost until we know what we have lost.
Hatuwezi rejesha kile ambacho tumepoteza hadi tujue kile ambacho tumepoteza.
Revival is bringing the church back
Urejesho ni kuleta kanisa tena
to what God originally intended to be.
kwa kile ambacho Mungu alikusudia mwanzoni kiwe.
The revival is bringing the believers, the family, the people back to what God intended for them.
Urejesho ni kuleta tena waumini, jamii, watu Kuwaleta tena kwa makusudi ya Mungu ya kwanza.
Now, what did the church lose?
Je, kanisa lilipoteza nini?
I think that's where we shall begin in our discourse.
Tutaanza kuzungumza mambo haya.
What did we lose?
Je, tulipoteza nini?
Or why do we need revival?
Ama mbona tunahitaji uvuvio?
The things the church has lost.
Kuna vitu kanisa limepoteza.
COVID-19 brought many challenges.
COVID-19 ikaleta changamoto nyingi.
But I'm telling you, immediately after this pandemic,
Lakini nasema hivi, baada ya janga hili
the Lord has an intention of bringing forth a strong revival that will sweep across the nations of the earth.
Mungu amekusudia kuleta uvuvio mkubwa sana ambao utatembea katika ulimwengu mzima.
Now, what did the church lose?
Je, kanisa limepoteza nini?
Number one, the church has lost the presence of God.
Kwanza, kanisa limepoteza uwepo wa Mungu.
The church has become Ichabod.
Kanisa limekuwa mahala ambapo hapana uzima.
Eli, the prophet, the priest, after dying, when he died,
Hapo mwanzoni wakati kuhani alikufa, kuhani Eli alipokufa,
Eli, a word of the Lord came when the daughter-in-law was expecting
neno la Mungu likakuja wakati binti mkwe alikuwa anatarajia kujifungua,
that he brought forth a child and they died.
ya kwamba angemzaa mtoto na afe.
At that time, Eli had forgotten about the presence.
Wakati huo kuhani Eli alikuwa amesahau kuhusu uwepo
His children who were working with him, they had gotten into sexual immorality.
watoto wake ambao wanafanya kazi na yeye walikuwa wameingia katika dhambi ya ngono.
Some of them, they did not handle even the finances of the church well.
Wengine wao hawakushughulikia fedha ya kanisa vizuri.
Some of them, while in the temple, they messed up with women that came to worship the Lord.
Wengine wao walikuwa kanisani, walikuwa wanajichafua na wanawake ambao wamekuja kuabudu Mungu.
And the writing was written that the glory of God has departed.
Kisha andiko likaandikwa ya kwamba utukufu wa Mungu umeondoka.
And he gave forth a son, and the son was called Ichabod,
Akamzaa mwana, huyo mwana akaitwa Ikabodi,
meaning the presence of God has departed.
kumaanisha kwamba uwepo wa Mungu umeondoka.
Now, when the Holy Spirit is lifted from the church,
Wakati Roho Mtakatifu ameondolewa kwa kanisa,
when the presence of God is no longer in the believer's life,
wakati uwepo wa Mungu hauko tena katika maisha ya waumini,
we have a tendency to become carnal.
kuna ule uwezekano kuwa kimwili, kuna ule uwezekano kufanya vitu kimwili.
We have a tendency to do things in the fleshy way. We do things according to the traditions of men.
Tunafanya vitu kulingana na tamaduni za wanadamu,
We do things according to what other people are doing.
tunafanya vitu kulingana na vile watu wengine wanafanya.
We are no longer led by the Spirit.
Hatuongozi tena na Roho Mtakatifu.
When the Holy Spirit is lifted from the church, the church becomes powerless.
Wakati Roho Mtakatifu ameondolewa kanisani, kanisa linakosa nguvu.
Music is sung, but it's no longer worship.
Muziki unaotengenezwa, lakini hakuna ibada.
It becomes a performance.
Inakuja tu kwa kama kutumbuiza.
Why?
Kwa nini?
The presence of God is not there.
Uwepo wa Mungu haupo tena.
When the believer's life has lost the presence, the glory departs.
Wakati maisha ya muumini yamepoteza uwepo, uwepo ama utukufu unaondoka,
She begins to struggle with sin.
anaanza kung'ang'ana na mambo,
She begins to struggle with evil.
anaanza kung'ang'ana na uovu,
Evil becomes part and parcel of his life.
kisha uovu unakuwa sehemu ya maisha yake.
The church has lost the presence.
Kanisa limepoteza uwepo.
And this morning, as we pray for revival, we are asking, oh Lord, do not withhold your Holy Spirit from us.
Asubuhi ya leo tunapoombea uvuvio, tunaomba Bwana, usiondoe Roho Mtakatifu wako ndani mwetu.
Send forth your Spirit again in my life in Jesus' name.
Mtume Roho wako Mtakatifu katika maisha yetu tena.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Somebody lift up their hand and say, oh Lord, send forth your Spirit upon my life.
Mtu inua mkono sema, Bwana, tuma Roho Mtakatifu katika maisha yetu tena.
Send forth your Spirit upon my life.
Tuma Roho Mtakatifu katika maisha yangu tena.
Lord, get rid of dryness in me.
Ondoa ukule ukame ndani mwangu Bwana.
I need the move of the Spirit in my life.
Nahitaji Roho Mtakatifu tena.
Number two, what has the church lost?
Pili, kanisa limepoteza nini?
The church has departed from the foundation of faith.
Kanisa limeondoka katika misingi ya imani.
When the church departs from the foundations of faith,
Wakati kanisa linatoka katika misingi ya imani,
when we turn away from the basic Christian beliefs,
wakati tunaondoka katika misingi ya kile ambacho tunafaa kuamini, ama kile ambacho waumini kwa Wakristo wanaamini,
beliefs like faith,
kile ambacho tunaamini katika imani yetu, kule kumtumaini Mungu, kile ambacho yeye ndiye.
trusting God for who He is. Today, most of us, we believe doctors, we believe about doctors more than what God says.
Tunaamini sana madaktari kuliko kile ambacho Mungu anasema. Wengi wetu.
I'm a man who believes that if naturally vehicles,
Mimi ni mtu ambaye naamini kiasi ni kama gari.
when the vehicle breaks down, there is a spare part in the shop
Wakati gari linaharibika, kuna vile vitu vya kutengeneza hilo gari, ya kwamba kiambo hiki kinapowekwa,
that can be picked and fixed. God has also a spare part for our lives.
bila shaka basi Mungu pia ana vitu vingine vya kutengeneza maisha yetu.
Somebody did not hear me.
Mtu hajanisikia.
Somebody did not hear me.
Mtu hajanisikia.
If vehicles have spare parts,
Kama magari yana vyombo vya kutengeneza tena, Mungu anaweza rejesha kile ambacho umepoteza.
God can restore that which you've lost in Jesus' name. I say God can restore it in Jesus' name.
Mungu anaweza rejesha katika jina.
When the church departs from the basic beliefs,
Wakati kanisa linaondoka katika mambo ya msingi, mambo ya msingi ya kifalme ya Biblia, ya kwamba imani, ya kwamba ule ushirika, kwamba kubatiza katika Roho Mtakatifu,
kingdom biblical beliefs, like faith, like fellowship, like baptism in the Holy Spirit, like walking the power of the Holy Ghost.
kama kutembea katika nguvu za Roho Mtakatifu.
When we depart from those the foundation of faith,
Wakati tunaondoka katika misingi ya imani,
we lose what God intended us to be.
tunapoteza kile ambacho Mungu alikusudia tuwe.
Fellowship.
Ushirika.
When the church loses the place of fellowship.
Wakati kanisa linapoteza ushirika.
The early church in the book of Acts, chapter 2, verse 41.
Kanisa la kwanza katika Matendo 2:1, Biblia inasema walikutana.
The Bible says they met together. They met in house to house.
Walikutana katika kila nyumba, wakaumega mkate.
They broke bread. You know, there was power in fellowship.
Kulikuwa na nguvu katika ushirika.
But today, fellowship is no longer there.
Lakini leo ushirika haupo tena.
When I became sick, no, I became sick.
Nilipokuwa mgonjwa,
Tell your neighbor, Pastor became sick.
ambia mchungaji alikuwa mgonjwa, nikalazwa kwa siku 20.
I was hospitalized for 28 days. Actually, I was a COVID victim.
Mimi nilikuwa nimeathirika na corona.
Oh, you did not hear.
Kujua nakwambia,
I'm telling you, I was a victim of corona.
niliathirika na corona,
I was hospitalized for 28 days.
nikalazwa siku 28.
Okay? After I got out of the sick bed, I visited somebody, and the person was about to tell me, Pastor, excuse me,
Baada ya kutoka kile kitanda cha kulazwa, nikamtembelea mtu. Mtu akaniambia, mchungaji,
kaa mbali kidogo.
kaa mbali kidogo,
It's normal.
ni kawaida.
Tell your neighbor it's normal.
Ambie jirani ni kawaida.
Huh? I took it positive, and I said, I will not even, I was having two masks.
Nilikuwa nimevaa barakoa mbili,
And I was tempted even to remove the third one and add.
nikatoa hata ya tatu nikaongezea.
But I had a certificate from the doctor telling me, you are free, you are able to move.
Lakini nilikuwa na barua kutoka kwa daktari, nikaambiwa niko sawa.
I don't know. How do you believe God?
Je, unamwamini vipi Mungu?
Let me leave it. Number 3, church compromised the truth.
Hebu niwache tu. Tatu, kanisa linakosa kufuata ukweli.
When the church compromises the truth,
Wakati kanisa linakosa kufuata ukweli,
in the name of civilization,
katika ile hali ya kusema kwamba maendeleo ama kisasa,
you don't call it sin, you call it a mistake.
hatuiti dhambi, tunaita kukosea.
I was watching one of my friends,
Nilikuwa naangalia mmoja wapo marafiki zangu,
a bishop friend of mine was on the net. I somebody know. You know, when he's being asked by the media, Bishop, tell us the sin of immorality you committed.
mtu ambaye anajua, wakati
I say, it's just a mistake.
anaulizwa, hebu tueleze dhambi uliyofanya, dhambi ya zinaa, anasema ilikuwa tu kukosea.
I know he has almost like 6 churches around him.
Ana makanisa karibu 36.
And says, yeah, it's a mistake. And the woman says, hey, Bishop, we met at the drinking bay.
Yule mwanamke anasema huwa tunakutana na askofu, na askofu anasema ilikuwa tu kukosea.
And I said, yes.
Nikasema ndiyo.
And I was telling somebody,
Nilikuwa namwambia mtu,
for God to expose this man this far, he must have had multiple relationships.
ili Mungu amweke wazi, ili Mungu amweke wazi huyo askofu lazima amekuwa na mahusiano mengi.
Tell your neighbor, neighbor, sometimes God hides you.
Wakati mwingine Mungu huwa anakuficha,
But there are times he decides to do what? To expose you.
lakini kuna wakati ambapo anakuweka wazi.
And he says, it's just a mistake.
Anasema nikukosea tu.
That he says African are naturally polygamous.
Lakini pia anasema kwamba Afrika kila wakati wanapenda ndoa zaidi ya mke mmoja.
I say no. I say no. This is demonic.
Nikasema hapana. Sema hii ni kipepo.
This is demonic.
Hii ni namna ya kipepo.
Why?
Kwa nini?
We compromise the truth.
Tunakataa kufuata ukweli.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
When the truth is compromised,
Wakati ukweli unawekwa kando,
we lose what God originally intended us to be.
tunapoteza kile ambacho Mungu alikusudia.
We sin, and we sanctify and sanitize sin in the church.
Tunatenda dhambi, tunajitakasa na kujiosha kanisani.
You know very well that you've not walked right with God.
Unajua kwamba hujatembea vizuri na Mungu,
But you don't want to be told that, brother, what you've done is wrong.
lakini hutaki kuambiwa kwamba ndugu, ulichokifanya ni kibaya.
And I've kept on telling, I've told our elders, I tell you every time, I don't have a heaven to take any one of us.
Nikamwambia kila mmoja, mimi sina mbingu ya kukupeleka, lakini tuna mbingu moja na makusudi ama kanuni ziko wazi.
We have one heaven, and the principles are clear. When you fall into sin,
Unapoingia katika dhambi,
I will talk to you. When you habitually continues into sin,
Wakati unaendelea katika dhambi, nasema ukiingia katika dhambi kuna kuanguka
I'm saying when you fall into sin, there is falling, there is habitual sinning.
na pia kuna ile hali ya kutenda dhambi kwa kuendelea, tabia.
You habitually get into it.
Unaingia katika dhambi, unakuwa tunazungumza nao.
We'll talk to you. And when time comes, if you're not changing,
Wakati unapofika kama hubadiliki,
we'll put you aside and say, brother, you have to trust God to work in your life.
tutakutenga tukwambie, mpendwa, hebu tumtumainie Mungu akusaidie maishani mwako.
We'll not compromise the truth of the scriptures.
Hatutakataa kufuata ukweli wa maandiko.
Number 4, the church rejected the Holy Spirit fellowship.
Nne, kanisa lilikataa ushirika wa Roho Mtakatifu.
Rejected the Holy Spirit fellowship and the work of the Spirit among believers.
Lilikataa ushirika wa Roho Mtakatifu na kazi ya Roho Mtakatifu katikati ya waumini.
We have belittled the Holy Spirit
Tumemfanya Roho Mtakatifu kuwa mdogo.
to a level we only think that the Holy Spirit is a power that gives us tongues.
Tunasema kwamba labda Roho Mtakatifu ni nguvu tu zinazotupa nguvu ya kunena kwa lugha, lakini hatufahamu
But we don't know that the Holy Spirit is a person
ya kwamba Roho Mtakatifu ni mtu, ya kwamba Mungu amemtuma kwetu kusimama nasi, kutusaidia, kutuelekeza,
that God has sent to us to stand by us, to help us, to guide us, to give us supernatural power to do ministry.
kutupatia nguvu za kiungu kufanya huduma.
When we stop fellowshipping the Holy Spirit, when we reject to depend on Him,
Tunapokuwa na ushirika, tunapokataa kushiriki na Roho Mtakatifu,
the Holy Spirit is grieved
Roho Mtakatifu anahuzunishwa, kisha anaondolewa.
and is lifted. And that's why we need a revival.
Na ndio maana tunahitaji uvuvio.
Tell your neighbor we need a revival.
Ambia jirani tunahitaji uvuvio.
Tell your neighbor we need a revival.
Ambia jirani tunahitaji uvuvio.
When the church rejects the move of the Spirit,
Wakati kanisa linakataa mtembeo wa Roho Mtakatifu,
when they don't believe in the supernaturality of the Holy Ghost,
wakati hawaamini katika ule uungu wa Roho Mtakatifu,
He is able to do beyond the natural.
anaweza akatenda zaidi ya kawaida.
He is able to do beyond what we can see naturally.
Anatenda zaidi ya kile ambacho tunaweza ona kiasili.
The church rejected.
Kanisa lilikataa.
And the church began to move in the order of science.
Kanisa likaanza kutembea katika mpangilio wa kisayansi.
The church has begun to move in the order of motivational talks.
Likaanza kuenda kulingana na mambo ya kuzungumza kikawaida.
They invite motivational talkers in the church instead of men and women that are inspired of the Holy Ghost.
Wanaita watu wa kuzungumza kutia moyo kanisani badala ya kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Number 5, the church became critical of the Holy Spirit move in our time.
Tano, kanisa likakataa kutegemea mtembeo wa Roho Mtakatifu nyakati zetu.
The church became critical of the Holy Spirit move in our time.
Likakataa kukubali mtembeo wa Roho Mtakatifu nyakati zetu.
In this end time, there are things God is doing in our midst.
Katika nyakati hizi za mwisho kuna vitu Mungu anatenda kati yetu.
There are supernatural things that God is moving and doing among believers
Vitu vya kiungu Mungu anatenda katika maisha ya muumini.
that the church needs to be aware of.
Kanisa lazima lifahamu, hatusikatae.
We don't criticize the things on earth, particularly in the church.
Kuna vitu ulimwenguni, hasa kanisani,
If you don't understand what is happening, please don't criticize.
usipoelewa kinachotendeka, tafadhali usidhihaki.
Give it time.
Peana tu muda,
Allow God Himself to prove that He is God.
acha tu Mungu adhihirishe kwamba yeye ni Mungu.
Remember when I got saved, 1994, and I got saved and filled by the Holy Spirit.
Nakumbuka nilipookoka 1994, nikaokoka nikajazwa na Roho Mtakatifu.
And I was one of the denominations.
Nilikuwa mojawapo katika mojawapo ya makanisa.
And we went for a youth conference.
Tukaenda katika kongamano la vijana, nikaongozwa na Roho Mtakatifu.
And I was filled by the Holy Spirit. And one night, one of the speakers spoke of the Holy Spirit.
Wakati mmoja mtu wa Mungu akazungumza kuhusu Roho Mtakatifu.
I remember the late Johanna, who spoke about the Holy Spirit.
Nakumbuka marehemu Yohana ambaye alizungumza kuhusu Roho Mtakatifu.
And because that denomination did not accept talking in tongues,
Kwa sababu dini hiyo haikukubali kunena kwa lugha,
he just left there. Just left us there.
akatuacha tu pale.
And in the night, I heard the voice telling me, go and pray.
Wakati wa usiku nikasikia sauti ikiniambia nenda ukaombe.
And we began to pray.
Tukaanza kuomba.
We prayed saa moja.
Tukaomba saa moja, tukaomba masaa mawili, masaa matatu, kulikuwa na moto katika nyumba.
We prayed saa mbili. By saa tatu, there was fire in the room. Young men, hundreds of young people were filled by the Holy Spirit.
Mamia vijana wadogo walikuwa wamejaa na Roho Mtakatifu.
And people were talking in tongues.
Watu walikuwa wananena kwa lugha.
Deliverance was taking place.
Palikuwa na ukombozi.
And a quick sermon was made.
Kisha tukaitwa mara moja.
The vicar in charge, the bishops came.
Askofu akakuja.
And I was whisked out of the room and told, tell us what is this that you brought in our denomination.
Nikahudumiwa kwa umati, nikauliza, hebu tuambie umeleta nini katika dini yetu?
And I said, I don't know.
Nikasema sijui.
The only thing I know, I went to pray.
Ninachokijua nilienda kuomba.
But what happened after prayer, I don't know.
Kilichotendeka baada ya maombi sijui.
And the guy told me, in our denomination, talking in tongues is not part
Kasema katika dini yetu Kunena kwa lugha si sehemu yetu.
And I said, yes, I know, but I don't know what happened.
Nikasema kweli najua, lakini sijui kilichotendeka.
And letters were written.
Kisha barua ikaandikwa,
Letters written from the bishop to the lowest level.
kanisa ikaandikwa kutoka barua ikaandikwa, kaambiwa kijana huyu
And says, this young man should not preach in our parishes whatsoever.
asihubiri tena katika makanisa yetu.
People became critical of the Holy Spirit.
Watu wakakataa Roho Mtakatifu.
And I left. I went away.
Nikaondoka, nikaenda.
And they told me, young man, you are going to die.
Kaniambia kwamba kijana unaenda kufa.
I remember that morning, after the sermon had been made in the night, the morning came and elders came with some kind of a seat, and they were saying, we want to declare some words over your life.
Wazee wakakuja baadaye wakasema kwamba nataka tuseme mambo fulani juu ya maisha yako.
Friends, when we become too critical on the Holy Spirit,
Wakati tunakataa mambo ya Roho Mtakatifu, wapendwa,
we lose that which God has intended for us.
tunapoteza kile ambacho Mungu amekusudia.
When we doubt the evidence of the Holy Spirit,
Wakati tunachukua shaka, wakati tunashuku udhihirisho wa Roho Mtakatifu, basi tunakosea kile ambacho Mungu amekusudia.
friends, we miss what God wants us to have. And I want to tell us, friends, God wants to restore us back.
Nataka tuambie asubuhi ya leo, Mungu anataka turejeshe.
Revival is restoring that which we have lost.
Urejesho ni kurudisha kile ambacho tumepoteza.
We are saying, Lord, restore your presence.
Tunasema Bwana, rudisha uwepo wako.
Number 5, what did the church lose?
Tano, kanisa limepoteza nini?
The church lost expectation from God.
Kanisa limepoteza matarajio kutoka kwa Mungu.
Lack of expectation from believers when they come to church.
Matarajio ya watu wanapokuja kanisani,
They come to church as a formality.
wanakuja kanisani kawaida,
They come to church to please men.
wanakuja kanisani kupendeza wengine, lakini kila wakati tujapo kanisani, Mungu anatarajia kukutana na yeye.
But every time we come to church, God expects us to have an experience with Him. He wants to touch us.
Anataka tuguze, anataka awe na ushirika nasi, anataka atuhudumie,
He wants to have fellowship with us. He wants to minister to us. He wants us to be expectant of Him.
anataka tumtarajie yeye ya kwamba atatuponya, ataturejesha,
That He will heal us. He will revive us. He will lift us up from the mire clay where we are and raise us up to where He wants us to be.
atatutoa katika matope tulipo na atuinue juu ambapo anataka tuwe.
Number 8, why? What did we lose?
Nane, tumepoteza nini?
The church became complacent.
Kanisa nilikuwa na ile hali ya kutulia tu, likatulia.
They become complacent. People come to church late and they don't care.
Watu wanakuja kanisani wamechelewa na hawajali.
Someone can wake up to go for work
Mtu anaweza amka mapema aende kazini
3 hours before time
masaa 3 kabla ya wakati ili ampendeze mwajiri wake, lakini hawezi kuja kanisani dakika 20 kabla ya ibada kwanza.
so that he can please the boss. But he can't come to church 20 minutes before the service. Complacency in the church.
Kutulia kanisani.
People are no longer interested in the things of God.
Watu hawasukumi tena na mambo ya Mungu.
The musicians have failed.
Wenye muziki wamekosea.
The songs are no longer spiritual.
Nyimbo ambazo zinaimbwa sio za kiroho.
There is no reverence of God in the church.
Hakuna ule wazo wa Mungu kanisani.
Because reverence, that the reverence of God is no longer in us.
Maana ule wazo wa Mungu hauko ndani mwetu tena.
People can talk anything about anybody, about anything anywhere.
Watu wanaweza vaa vyovyote na kunena jambo lolote kuhusu mtu yoyote,
Because complacency has come in the church.
kwa sababu kule kutulia kumekuja kanisani.
Number 8, the church lost the place of prayer.
8, kanisa limepoteza mahala pa maombi.
The church lost the place of prayer.
Kanisa limepoteza mahala pa maombi.
Prayer is no longer a lifestyle.
Maombi sio sehemu ama sehemu ya maisha tena.
Prayer is an activity.
Maombi sio kazi tena, ama ni kazi tu kama kazi zingine, inafanyika mara moja baada ya muda.
It's just an activity. Once in a while, you ask a believer, how is your prayer life?
Unamuuliza muumini, je, maisha yako ya maombi yako vipi?
Pastor, I'm struggling.
Mchungaji, nang'ang'ana, ninang'ang'ana.
I am struggling. How long do you pray?
Je, unaomba kwa muda upi?
I pray in the morning when I wake up.
Naomba asubuhi ninapoamka, naomba jioni ninapotaka kula.
I pray in the evening when I want to eat. And I ask, really, the prayers when you want to eat, do you call them prayer?
Nauliza, maombi ambayo unataka kula pia unaita maombi?
The place of prayer has been replaced by programs.
Mahala pa maombi yamewekwa na mipango mingine.
The church is no longer concerned about prayer.
Kanisa halizingatii tena kuomba.
People have replaced prayer with other things.
Watu wamebadilisha maombi na vitu vingine.
And this is where we need revival.
Na hapa ndipo tunapohitaji uvuvio.
This is why we need revival.
Na ndio maana tunahitaji uvuvio.
The church requires to get back to the place of prayer.
Kanisa linafaa kurudi tena mahala pa maombi.
The early church prayed.
Kanisa la kwanza liliomba.
The Bible says they met and they did four things.
Biblia ilisema kwamba walikutana, wakafanya mambo manne.
They had fellowship.
Walikuwa na ushirika, wakaumega mkate, waliomba,
They broke bread. They prayed. And they sat under the teachings of the apostles.
wakakaa chini ya mafunzo ya mitume.
Prayer is no longer there.
Maombi hayapo tena.
When people know people come to pray between 7:30 and 8, somebody will come at 8:15 to avoid prayer.
Watu wanapokuja maombi lazima Chelewa ili kuepuka maombi.
And when they come to pray, you look at it in their posture, how they pray before Lord.
Wanapokuja kuomba, unaangalia mtazamo wao, jinsi wanavyoomba tu.
They're like the publicans the Bible talks about in the Bible. They are very straight, very proud.
Inanenwa katika Biblia.
Say, Lord, yeah, I have 3 degrees. No, I am the best, the best, the best in the land.
Nina vyeti.
Lord, please look at me very well.
Mungu, hebu niangalie vizuri, nimesoma sana.
Look at how they pray.
Unaona jinsi wanavyoomba.
And this is the danger of Maseno. People become so proud
Watu wanakuja na majivuno wakati wa maombi kwa sababu ya makaratasi machache wamepata katika elimu.
because of some stupid papers. I remember I'm saying stupid papers because some of you have replaced the place of God with papers.
Kumbuka nasema makaratasi za upuzi. Wengine wamebadilisha mahali pa maombi, ndio maana naita.
That's why I call them stupid. But if you maximize them rightly, they become wiser.
Lakini ukiviweka utakuwa sawa.
Oh, you are not talking to me.
Uzungumzi nami.
Papers will not make you proud. Papers make you a better person than what you were yesterday.
Makaratasi yakufanya ujivune, yanafanya uwe mtu bora.
But you know, when you replace them, they become the first thing.
Lakini unapobadilisha vitu vingine inakuwa ya kwanza.
I was meeting a brother and says, you did not introduce me well. Says, what did I call you brother? I says, no, I am doctor.
Nasema ndugu, mimi ni daktari, usiniite ndugu, nitambulishe vizuri.
Says, this is stupid.
Sema wewe ni upuzi.
My friend, I sat down under my professor. He's around 36 degrees.
Nilikaa chini ambaye ana vyeti karibu 36.
And this man is called, he calls himself Brother Batashi.
Lakini huyu mtu anaita ndugu Matashi.
Brother Batashi. He was my lecturer and said, you know, when you read his profile, you'll wonder.
Ndugu Batashi. Unaposoma mambo yake utashangaa.
Amesoma, you know, this funny physics. This funny physics, you know, those physicians, you know, those funny physics of molecular something, something, something.
Amesoma sana.
You know, those very interesting things. He's a learned guy.
Ni mtu amesoma zaidi.
But when he comes to church, you'll find him washing the toilet.
Anapokuja kanisani hata utampata kesha choo.
But just 1 degree, when you arrive at the door, you want the doorman to notice so and so has come in the church.
Lakini unapofika pale kwenye taka mashemasi wajue kwamba fulani amefika, ndiye ameingia.
My friend,
Wapendwa,
hiya. Tell your neighbor, papers are to make you better.
ambia jirani, makaratasi yako yanakufanya kuwa mtu bora.
Education is to make you better.
Elimu inafanya uwe mtu bora.
Look at your neighbor, tell your neighbor, neighbor, education is to make you better.
Ambia jirani, elimu inafanya kuwa mtu bora.
When it doesn't make you better, then there is some stupidity.
Kama haifanyi kuwa mtu bora, basi kuna Biblia inasema inaita ujinga, upumbavu.
In fact, the Bible calls it foolishness. Sawa, you can take it the way you are taking it.
Chukua tu jinsi unachukua.
Church, we can't replace prayer with any other issue.
Kanisa, hatuwezi badilisha maombi na kitu kingine kile.
We can replace the New Testament church. Their strength, their power was in the place of prayer.
Kanisa la Agano Jipya nguvu zao zilikuwa katika maombi.
Acts chapter 13. Acts chapter 13.
Matendo 13.
When they wanted to seek direction of God,
Walipotaka kupata mwelekeo wa Mungu
they didn't go to the best gynecologist and the best doctor in earth. They went in the place of prayer.
hawakutafuta, walienda mahala pa maombi, na Roho Mtakatifu akasema,
And the Spirit said, separate me Paul and Barnabas for the task unto which I've called them.
tenga Paulo na Barnaba kwa sababu ya kazi ambayo nimewawekea.
And there were great men seated.
Kisha kulikuwa na watu wakubwa walikuwa wameketi.
And I'm telling us, church, tell your neighbor, neighbor, nothing can replace the place of prayer.
Sema kanisa, ambia jirani, hakuna kinachoweza kubadilisha sehemu ya maombi.
Look at your neighbor, look at your neighbor in the eye, tell your neighbor, neighbor.
Mwangalie jirani machoni, mwambie jirani,
When we place prayer with programs,
unapobadilisha maombi na mipango, basi tunaelekea katika uangamizi.
we are doomed to destruction. The church, when the church does not pray, the church becomes a religion.
Wakati kanisa haliombi, kanisa linakuwa dini.
The church loses the power.
Kanisa linapoteza nguvu.
The church loses the glory.
Kanisa linapoteza utukufu.
The church loses the aroma.
Kanisa linapoteza harufu nzuri.
The church loses the presence of God.
Kanisa linapoteza uwepo wa Mungu.
When the family does not pray, people begin to walk in the carnal way.
Wakati jamii haziombi, watu wanaanza kutembea kimwili.
And I'm here to remind us today, God is calling us to revive that which we had lost, the place of prayer.
Niko hapa kutukumbusha, Mungu anatuita tukuje katika uvuvio. Kila ambacho tulipoteza mahala pa maombi, tutaomba, tutaomba, tutasoma, tutakuwa madaktari, tutakuwa maprofesa.
We shall pray. We shall pray. We shall study. We shall become doctors. We shall become professors. But men who change issues from their knees.
Lakini mambo watu ambao wanatafuta suluhisho katika magoti, mtu aseme amina.
Somebody say amen. And I'm telling the church, the place of prayer was taken away.
Nawaambia mahala pa maombi pakaondolewa.
Then lastly, what was the effect?
Kisha mwisho madhara yalikuwa nini?
I've said the church became critical, the church lost expectation, they became complacent, they lost prayer place, they entered into apostasy.
Niliingia katika
Mafunzo mabaya.
Mafunzo mabaya.
Apostasy is the falling away from the truth.
Ni kutoka katika ukweli, apostasy.
They fall away.
Wanaondoka.
We have what we call the end time apostasy.
Kuna kile ambacho tunaitwa elimu ya nyakati za mwisho.
Many things are happening globally.
Vitu vingi vinatendeka katika ulimwengu.
Pastors are seeking powers from the underworld.
Wachungaji wanatafuta nguvu katika nguvu za giza.
I was talking to one of the young men in our Kisumu church.
Nikazungumza na mmoja wapo kijana katika kanisa la Kisumu.
This young man got saved in the church.
Kijana huyu ako katika kanisa,
And he was in the underworld.
alikuwa chini ya ulimwengu ama katika ulimwengu wa giza.
So we were on the streets of Kisumu, and I say, I meet a pastor.
Nilikuwa Kisumu nikasema nataka mchungaji.
And I shake hands with him and say, Pastor, it's a long time. How are you? And the guy looks at me and says, this one is also a pastor.
Huyu pia ni mchungaji.
Says, but we were with him in the underworld meetings.
Tulikuwa naye katika mikutano ya chini ya nchi, yani ulimwengu wa giza.
But every time we go for those meetings under the sea, we meet with him.
Wakati tunapoenda katika mikutano yetu katika ulimwengu wa giza tunakuwa naye.
The end time apostasy.
Elimu ya nyakati za mwisho.
That men are sorting into witchcraft, they are sorting into Illuminati and all occultic activities globally.
Watu wanatafuta nguvu katika nguvu za giza katika ulimwengu wote.
Habakkuk says, Oh Lord, I have heard of your fame.
Habakuki anasema, E Bwana, nimesikia kuhusu kujulikana kwako, tuvuvie wakati huu wetu.
Revive us in the midst of the times. Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
What is the purpose of revival?
Je, makusudi ya uvuvio ni nini?
Four things that you must know, then you shall pray.
Vitu vinne kisha tutaomba.
What is the purpose of revival?
Makusudi ya uvuvio ni yapi?
Psalms 85 verse 6.
Zaburi ya 85:6 anasema,
It says, will you not revive us again, that your people may rejoice in you?
Bwana, Bwana, hutatuvuvia tena ili watu wako wakafurahia ndani mwako.
Why do we need revival?
Mbona tuhitaji uvuvio?
Number one, we need revival to restore man to the presence of God.
Kwanza tunahitaji uvuvio kurejea watu katika sehemu ya Mungu.
We need to get back into His presence.
Tunafaa kurejea katika uwepo wake.
We need more of His presence in us.
Tunahitaji uwepo wake ndani mwetu.
We need more of His glory.
Tunahitaji utukufu wake.
We don't need very conspicuous clothes the way some of us want to. You want to be conspicuous.
Hatuhitaji mavazi ya kuvutia ya kushangaza.
No, some of us, we overdo things, but we become a scarecrow in a church.
Wengine tunafanya vitu vya kushangaza mpaka tunakaa kama sanamu, kila mtu anatuangalia kanisani.
Your eyes you've done, your eyelids, your nose, your mouth, your ears, everything.
Umeongeza mapua, umeongeza macho, umeongeza mdomo.
Ambia jirani yako na upole kiasi.
Bwana asifiwe.
Kuna upole kiasi.
Kuna upole kiasi.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna upole kiasi.
Haleluya. Kuna upole kiasi.
We need more of His presence than the shoes that ta, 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 that we need.
Tunahitaji uwepo wake zaidi.
We need them. We need the shoes that touches. It's okay. Because some of us, you have hearing problems, so when you walk like that, we shall hear you well.
Unajua hivyo.
It's okay. But we need more of His presence than any other issue.
Tunahitaji uwepo wake zaidi zaidi ya vitu vingine.
I'm not saying you put on flat shoes as ladies. I'm not saying that.
Sijasema uvae viatu, sijasema hivyo.
Please, just dress according to your age.
Weka tu kulingana na umri wako.
Tell a lady next to you, dress according to your age.
Ambia jirani vaa kulingana na umri wako.
I'm not wrong. But remind the lady decency.
Lakini ambia jirani, ambia mwanadada kuvaa vizuri, kuvaa vizuri.
Tell the lady decency. Decency is a virtue.
Kuvaa vizuri ni tabia nzuri pia.
Mwambie decency is a virtue.
Kuvaa vizuri ni tabia nzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Huh? You don't just put on anyhow.
Usivae tu ovyo ovyo.
You put on well.
Vaa vizuri.
And I've told ladies as I preach to young girls, I tell them if God wanted your breasts to be seen by men, He could have put them on the head.
Ambia dada, kama Mungu angetaka watu waone matiti yake angeweka kwenye kichwa.
So that just inapiga hivi na ina inatembea hivi. Kila mtu anajua kwamba fulani ako nayo.
Haleluya.
But God knew they are very important.
Lakini Mungu alijua ni ya maana.
That's why aliziweka wapi?
Akaficha
A place of honor.
mahala pa heshima.
No, God is not making a mistake.
Mungu hajakosea.
Why do you want everybody just to see them?
Mbona unataka mtu aone mambo yako hiyo maziwa?
What's the problem? There's something wrong with you.
Kuna shida katika akili.
Tell your neighbor decency.
Ambia mwenzako kuvaa vizuri.
Tell your neighbor decency. Look at your neighbor decency.
Ambia jirani kuvaa vizuri.
Decency. Decency.
Kuvaa vizuri ni muhimu zaidi.
It's very important. It's a virtue.
Ni tabia nzuri pia.
It's a fruit of the Spirit.
Ni tunda la Roho.
Huh? Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Restore men to God.
Rejesha wanaume kwa Mungu.
Revival, the purpose of revival is restore us.
Kusudi la uvuvio ni kuturejesha.
God has an intention of having a personal relationship with us.
Mungu anakusudia kuwa na uhusiano mzuri nasi.
He wants you.
Anataka wewe, anataka mimi, anataka tuzungumze, anataka tuwe na uhusiano, anataka tuzungumze naye.
He wants me. He wants us to talk. He wants us to relate. He wants to communicate to me. God is interested in a continuous, constant relationship.
Mungu anataka tuwe na uhusiano wa kudumu, uhusiano wa kudumu, uhusiano wa kudumu, uhusiano.
Constant, continuous relationship. Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Tell your neighbor, God wants to restore you back to himself.
Mungu anataka kurejeshe.
Tell your neighbor, God wants to restore you back to himself.
Ambia jirani, Mungu anataka kurejeshe.
Number two, God wants us to awaken us
Pili, Mungu anataka tuamshe.
to the Christian fundamental truths.
Anataka tuamshe tukuje katika misingi ya Kristo.
He awakened us back.
Anatuamsha tena.
He wants us to walk in love.
Anataka tutembee kwa upendo, katika upendo, upendo, upendo.
Love. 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 The days when a brother could meet, no, the days when we were growing up, a brother will see you messing and come and says, excuse me, brother, I want us to have fellowship with you.
Zile siku mpendo angeona umekosea.
And they talk. And he says, yeah, brother, yeah, I've seen something here, but I'm not happy with it. What do you say? Today,
Leo hii
it was reported the other day, somebody died in the US for 6 months.
mtu alikufa Marekani kwa miezi sita, miezi sita
6 months. Nobody checked in his house.
hakuna yeyote aliyeingia nyumbani mwake kuangalia.
The neighbors heard the smell, but they assumed.
Majirani walisikia harufu lakini wakapuuza.
For 6 months, when the policeman blocked the door, they found skeletons.
Kwa miezi 6, wakati askari walivunja mlango, walipata skeleton, yani mifupa tu.
Somebody died.
Mtu alikuwa amekufa.
Tell your neighbor, neighbor, God wanted to restore back to basic Christian truths.
Ambie jirani, Mungu anataka turejeshe katika misingi ya ukweli ya Kristo, mahala pa upendo.
The place of love. You love yourself.
Unajipenda
As you love, you love your neighbor.
kama vile unavyopenda.
You love one another in the Lord.
Mnapendana katika Bwana, mnatembelea.
You are able to visit. You ask your brother, how are you?
Unamuuliza jirani, unaendelea vipi?
How did you sleep?
Ulilala vipi?
You take 5 minutes to the brother on the street.
Unachukua dakika 5 na mpendwa.
Brother, praise the Lord.
Bwana asifiwe mchungaji.
Amen. I'm busy.
Amina. Nina shughuli mingi sana.
And that's how we are.
Hivyo ndivyo tulivyo.
A brother is almost committing suicide.
Ndugu karibu anajinyonga,
But nobody can take 2 minutes and listen to him because I am busy.
lakini hakuna anaweza kuchukua amsikize, kwa sababu
Tell your neighbor, I am busy.
nina shughuli mingi. Nina shughuli mingi.
Look at your neighbor, tell your neighbor, you are too busy even for yourself.
Umeshikika sana hata ujishughulikii.
You're too busy for yourself.
Umeshikika sana hata ujishughulikii.
You know, when you become too busy that even fundamental truths about prayer, fellowship, you have neglected, then you are too busy for yourself. And if you're not careful, you are getting into the trench.
Unapokuwa makini unaweka katika shimo.
To awaken us to the truth.
Kutuamsha kurudisha kwa ukweli.
God wants us to walk in love.
Mungu anataka tutembee kwa upendo.
God wants us to walk in forgiveness.
Anataka tutembee kwa msamaha.
A brother makes a mistake, and you go to him and say, brother, I was offended.
Ndugu anakosea, kisha unamwambia ndugu, nilikuwa nimekasirishwa, tafadhali nisamehe.
Please forgive me. Siku hizi ukimwona unachapa kona.
Leo hii haleluya.
Ni masengenyo, watu wa kanisa. Na wewe ni mtu wa kanisa. Ambia jirani yako, jirani, basic truths.
Jirani, ukweli, msamaha.
Forgiveness. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Forgiveness.
Msamaha.
Tell your neighbor forgiveness.
Ambia jirani msamaha.
And I'm telling you, you must work on your life. There are things you must trust God to work you through so that you come to a level and say, I forgive.
Mwambie Mungu atende katika maisha yako ufike kwa kiwango cha kusamehe.
The things, it may not be easy.
Kuna vitu vingine si rahisi.
The things may not be easy. Just wake up one morning and say, I forgive you. You allow God to take you through a process. But make sure it doesn't, you don't die before you forgive each other.
Hakikisha usikufe kabla hujamsamehe mtu ama kusameheana.
Those are basic truths.
Haya ni mambo ya msingi ya ukweli.
Number 3, what is the purpose of revival?
Tatu, makusudi ya uvuvio ni yapi?
The revival is to cause transformation
Uvuvio ni kuleta mabadiliko
and restoration in the society.
na urejesho katika jamii.
When the church is transformed, when the church is restored, the community will be affected.
Wakati kanisa limebadilishwa, wakati kanisa limerejeshwa, basi jamii itaathirika kwa uzuri.
The community will have the impact.
Jamii litakuwa na udhuru kani ama jamii itahisi kile ambacho unahisi.
The community will experience what you're experiencing. When the love of God is in you, the people, the orphans, the widows, The need in the villages, they'll experience that love you experience.
Wakati upendo wa Mungu uko ndani mwako, Wasio na uwezo watahisi huo upendo ambao unauhisi wewe.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
You begin to sing the what manner of love.
Utaanza kuimba upendo wa namna gani?
Behold, what manner of love thus given unto us. Behold, what manner of love the Father has given unto us, that we should be called the sons of God. Yes, Lord. Number three, revival.
Tatu, uvuvio.
We need revival to empower believers for the end time harvest.
Tunahitaji uvuvio kuwatia waumini nguvu kwa sababu ya mavuno ya nyakati za mwisho.
The end time harvest.
Mavuno ya nyakati za mwisho.
This is the last generation that lives before the Jesus comes back.
Hiki ni kizazi cha mwisho kinachoishi kabla Yesu kurudi.
This is the last generation.
Hiki ni kizazi cha mwisho.
And there are places the gospel has never reached.
Kuna sehemu ambazo injili haijawahi fika,
But we need revival to empower us to get out and be a witness of the Lord Jesus.
lakini tunahitaji uvuvio kututia nguvu kuondoka kule nje na kuwa shahidi wa Yesu Kristo.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
We get out. We witness to the people around us.
Tunaondoka, tunawashuhudia watu wanaotuzunguka, tunawashuhudia Waislamu, tunawashuhudia Wabudi
We witness to the Muslims. We witness to the Buddhists. We witness to all races.
na hata wenye kabila tofauti tofauti.
And tell them about the love of God.
Tuambie kuhusu upendo wa Mungu.
Revival comes to empower us.
Uvuvio unakuja kututia nguvu.
When you are empowered, we shall have a burden for evangelism.
Wakati tumetiwa nguvu, tutakuwa na mzigo wa uinjilisti, tutakuwa na mzigo wa kutafuta nafsi.
We shall have a burden for soul winning. And let me tell you, brethren, God is never moved by miracles.
Hebu niwaambie wapendwa, Mungu hasongezi wala hatikiswi na miujiza.
God is moved by a soul that has been won to him.
Mungu anaguswa na nafsi ambayo imeletwa kwake.
You did not hear me.
Hujanisikia.
Some of us are praying, Lord, give me power to perform miracles.
Wengine tunaomba Mungu, nipe nguvu ya kutenda miujiza.
It's okay.
Sawa.
But the greatest thing that God honors, that the Bible says there is rejoicing in heaven
Kitu kikubwa ambacho Mungu anaheshimu, ambao Mungu Biblia inasema kwamba mbinguni kuna furaha wakati mtu mmoja anamgeukia Mungu.
when one man turns to the Lord. Revival comes to equip us.
Uvuvio unakuja kutuandaa, unakuja kutupa nguvu, unakuja kutuamsha ya kwamba tuna kazi ya kufanya.
It comes to empower us. It comes to awaken us that we have an assignment to do. We have to reach out to the community.
Lazima tufikie jamii, tufikie wake kwa waume katika taifa.
We have to reach out to men and women in the nation. That wherever we go, we are soul winners.
Popote tunapoenda tunatafuta nafsi.
Lastly, number 5, we need revival to awaken the church to fulfill its mandate.
Mwisho, tunahitaji uvuvio kutuamsha kufanya kazi yetu.
We need revival to awaken us to fulfill our mandate on earth.
Tunahitaji uvuvio kutupatia uamsho kukamilisha kazi yetu ulimwenguni.
There is a mandate that God has given to the church.
Kuna kazi tumepewa ambayo Mungu amepatia kanisa.
There is a mandate that God has given to you.
Kuna kazi ambayo Mungu amekupa.
There is a gift in you.
Kuna kipawa ndani mwako.
When revival comes, your gift is empowered, and you are able to fulfill that which God wants you to do.
Wakati uvuvio unakuja, kipawa kinatiwa nguvu, kisha unakamilisha kile ambacho Mungu amekusudia.
I'm awakening us this morning that in the midst of the many challenges, we need revival.
Na waamusha leo asubuhi ya kwamba katikati ya changamoto nyingi tunahitaji uvuvio.
Now, how do we enter into revival?
Je, tuingie vipi katika uvuvio?
Number one,
Kwanza,
have divine hunger for God.
kuwa na kiu cha kiungu kwa Mungu.
We need to ask God, God, give us a hunger.
Mwambie Mungu, tupe kiu, tupe njaa, tupatie kiu, tupatie njaa.
Give us a thirst. Give us a thirst. Give us a hunger. Lord, I'm tired of my presence.
Bwana, nimechoka kwa sababu yangu, nahitaji kitu kingine, nahitaji wewe zaidi,
I need something better. I need more of you. I need your spirit in my life.
nahitaji Roho wako katika maisha yangu.
Number one is hunger and thirst for God.
Kwanza ni njaa na kiu kwa sababu ya Mungu.
Number two is divine repentance.
Pili ni toba ya kiungu.
The Bible says in Acts chapter 3 verses 19,
Biblia inasema katika Matendo 3:19,
repent ye therefore and be converted, that your sins be blotted away,
kwa hivyo tubuni kisha mkabadilishwe ili dhambi zenu zikaondolewe,
and that the times of refreshing may come upon you.
ili siku za kufanya upya zije kwenu.
Repentance opens doors for moments of refreshing.
Toba inafungua milango ya nyakati za kufanya upya.
When we repent, repentance produces brokenness in our hearts.
Wakati tunatubu, toba inafanya kuvunjika katika mioyo yetu.
Brokenness is a quality that we need to have as believers.
Kuvunjika ni tabia ambayo tunafaa kuwa nayo kama waumini.
Brokenness is a quality that all of us need to yearn.
Kuvunjika ni tabia ambayo sote tunafaa kuwa nayo.
The Bible says in Isaiah 57, verses 15, I am God Almighty, and I dwell in the highest places.
Biblia inasema katika Isaya 57 mstari wa 15, mimi ni Mungu, Mungu mkuu, nami nakaa mahala pa juu sana,
And I also dwell among them with a contrite and a broken heart.
lakini pia nakaa kati yao kwa kanisa ndogo na moyo uliovunjika.
God wants men that are broken.
Mungu anataka watu ambao wamevunjika.
Repentance opens door for brokenness.
Toba inafungua mlango wa kuvunjika.
Repentance produces mercy and grace.
Toba inaleta rehema na neema.
Where judgment is to be done, God remembers mercy.
Wakati ambapo hukumu inafaa kufanya, Mungu anakumbuka rehema.
Where destruction is to be done, where destruction is to come.
Mahali ambapo kuangamika kungekuwa,
When men repent, they turn to God.
wakati watu wanatubu, wanamrejea Mungu,
The Bible says the Lord visits them again.
Mungu anawatembelea tena.
First Chronicles 7:14.
Mambo ya Nyakati 7:15.
Second Chronicles 7:14 says, if my people that are called by my name, they shall humble themselves.
Mambo ya Nyakati wa Pili 7:10. Kama watu wangu waliitwa kwa jina langu watajinyenyekesha.
Friends, humility is an act of the will.
Unyenyekevu ni tabia ya kusudio.
You choose to be humble.
Unachagua kujinyenyekesha.
Humility is not walking slowly.
Kujinyenyekesha si kutembea polepole.
Some of us, we walk slowly, but very arrogant in heart.
Wengine tunatembea polepole, lakini wabaya sana katika moyo.
It's not what we think. Religion taught us humility is to walk slowly with flat-footed shoes.
Sio kile ambacho tunafikiri.
Hallelujah.
Wengine wanafikiri kwamba unyenyekevu ni kutembea polepole na viatu ambavyo kidogo havijainuka juu.
Tendereza Yesu, Yesu mwana kenjiga, omuza hai gunasi, isa nebaza ayo mulu. Wapendwa, mimi ni kama bahasha, mimi kama kitukure mdudu, lakini ngojea atoke kwa kanisa afike pale mlango. Ndio nakwambia, ndio mimi natoka Bunyore land.
Haleluya.
Kwenye msala is part of us.
Haleluya.
Yeah. Kwenye bangi is part of us, by the way. So when you deal with me, must be very careful.
Angalie sana.
Huh? Lakini church alikuwa anasema, huh? I'm telling you, humility is an act of the will.
Nawaambia. Ni tendo la kusudio.
Philippians chapter 2 verse 5 says, this is the mind we ought to have.
Wafilipi 2. Haya ni mawazo tupaswa kuwa nayo.
The mind that was in Jesus, it was in him, that he was equal to and with God, but he considered it nothing.
Mawazo ambayo yalikuwa ndani ya Kristo, ambayo alikuwa ndani ya kwamba alitoshana na Mungu, lakini akajifanya kuwa kitu bure.
Tell your neighbor, he considered it nothing.
Akajiona kuwa kitu bure.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I remember my late one of our pastors, Pastor Eaton. Pastor Eaton was, those who are there long enough.
Mmoja wapo wa wachungaji wetu
Pastor Eaton he had 8 degrees.
alikuwa na vyeti 8.
Actually, he's the founder, among the founders, when you study mass media in Kenya, is one of the guys that contributed immensely or immensely to structuring the Mass Media Forum in Kenya.
Alichangia katika ubunifu wa vyombo vya habari katika Kenya.
He had been a dean in Ethiopia. He had worked in Johannesburg.
Alifanya kazi Johannesburg.
He had been a chaplain in Westminster Chapel in those who travel. This guy, you couldn't know that he has all those issues. One time we went to one of our churches in Nairobi, and a pastor had made a problem, had made a mistake.
Alikuja mojawapo kanisa la Nairobi. Mchungaji alikuwa amekosea, tukaenda kumsaidia.
And we went there to help him. We had a church in Nairobi by then.
Tulikuwa kanisa kule Nairobi.
We went there and says, my brother, we have had this. So when he arrived at the church, he picked his church, his seat from there, and came and sat at the pulpit.
Tulipofika kanisani, akachukua kiti chake, akaja akaketi kwenye madhabahu.
So I looked at him and I knew there is war here.
Nikaangalia nikajua kuna vita.
So we did what we could do.
Tukafanya kile ambacho tungefanya.
Some of us can also be rough when you want to show us you are rough. So we told him, young man, Pastor, we knew you were engaged to this lady, but reports that have reached us and we can see evidently she's expectant.
We need some clarity. So we are requesting that you step down from ministry for the next 6 months. Then we shall convene a meeting. And the pastor says, no, I am the pastor.
Mchungaji akasema hapana, mimi ni mchungaji.
And Pastor Eaton stood up and says, brother, we have just come as brethren.
Mchungaji akasema, pendwa, tumekuja tu kama wapendwa,
We don't have earthly things. We just come as brothers. We want to help you.
tutaka tukusaidie.
Says, no.
Akasema hapana.
And he preached.
Akahubiri.
So Pastor stood up and says, brother,
Mchungaji akasema, ndugu,
we have come as a witness of heaven.
tumekuja kama mashahidi wa mbingu ya kwamba nchi hii haitakubariki.
This earth will never bless you. And we left the church.
Tukaondoka kanisani.
Tell your neighbor, church is not yours.
Ambia jirani, kanisa si lako.
Even me, I have no church here.
Mimi sina kanisa hapa pia.
So the pastor went on for some 6 months actually.
Akaendelea kwa miezi 6 mchungaji.
A wind just came from nowhere. Blue.
Pepo ukakuja tu ukavuma.
As I'm talking now,
Napozungumza sasa,
a man who was highly anointed.
mtu ambaye alikuwa amepakwa mafuta sana,
I met him recently in one of the schools where I was preaching.
nilikutana naye juzi, mojawapo katika vyuo ambavyo nilikuwa nafunza na kuhubiri mjengo.
Anafanya mjengo, anafanya mjengo. Tell your neighbor, humility is an act of the will.
Ambia jirani, unyenyekevu ni sehemu ya kusudio.
I may be short the way you can see me. I'm not tall, actually.
Naweza kuwa mfupi jinsi nilivyo.
When it comes to pastors, there are places I've gone and I say you are not a pastor because pastor is supposed to be tall.
Mchungaji anafaa kuwa mrefu, wengine wanasema hivyo.
He says, yeah, I know. By my virtue, by my status, I don't qualify. But by grace, I have a small church where I pastor in Maseno.
Wala si lakini kwa neema na kanisa ndogo mahali ambapo nahubiri Maseno.
Tell your neighbor, neighbor, humility is an act of the will.
Ambie jirani, nyenyekevu ni tendo la kusudio.
You choose to be humble.
Unachagua kujinyenyekesha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You choose. And Jesus chose.
Unachagua. Yesu akachagua,
He took upon himself and says,
akajichukulia, akasema
I am equal to God.
ninatoshana na Mungu,
But he took upon himself the nature of man and came and died at the cross.
lakini akachukua mfano wa wanadamu, akaja akafa msalabani.
He died the death of a sinner.
Alikufa kifo cha mtenda dhambi.
That is humility.
Huo ni unyenyekevu.
Church, we need to be humble.
Kanisa lazima tunyenyekeshe.
I am speaking to graduates.
Na zungumza na wenye kufuzu,
Humility is an act of the will.
unyenyekevu ni tendo la kusudio.
It doesn't matter how far you are.
Haijalishi umefika umbali upi,
It doesn't matter how far low you are.
ama haijalishi uko chini vipi,
We must choose.
lazima tuchague.
Humility is to realize that what we are today
Unyenyekevu tutakuwa kila ambacho tuko leo,
is not our actions, it is by divine power.
sio kwa matendo, lakini kwa neema ama kwa nguvu za kiungu.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Repentance.
Toba.
Today we have very many believers who are arrogant
Leo hii tuna waumini wengi ambao wana visirani
based on what they have achieved.
kulingana na kile ambacho labda wamekipata.
I have this, I have that. It's okay.
Ni sawa, ni sawa.
It's okay. Jesus said everything.
Yesu alikuwa na kila kitu.
Paul was highly learned.
Paulo alikuwa anasoma sana,
He says, everything I consider it as done.
lakini anasema vitu vyote naviona kama sadaka kwa sababu ya kusudi.
For one reason. I want to know him.
Nataka nimjue yeye, nataka nimfahamu yeye.
I want to know him. Church humility is total dependence on God.
Kanisa, unyenyekevu ni kumtegemea Mungu kabisa, ya kwamba tunachagua kujinyenyekesha.
That we choose to humble ourselves. We stop being arrogant and proud.
Tunakataa kuwa na visirani na kuwa na majivuno,
Divine repentance.
kuwa na toba ya kiungu.
When we return to God, I say, Lord, forgive us.
Tunapomrudia Mungu, kumwambia Mungu tusamehe.
Then he says,
Kisha anasema kisha
then, moments of refreshing, moments of restoration, moments of revival will be experienced in our life.
nyakati za kufanywa upya, nyakati za urejesho, nyakati za urejesho zitapatikana katika maisha yetu.
Church, this is how we pray like Habakkuk.
Hili ni ombi tunafanya kama Habakuki kanisa.
Lord, revive your work
E Bwana, vuvia kazi yako katikati ya miaka.
in the midst of the years. Revive us in the midst of this pandemic.
Tuvuvie katikati ya janga hili.
Lord, raise us again.
Baba, tuinue tena.
Lord, restore us.
Bwana, turejeshe.
Lord, lift us up.
Bwana, tuinue.
Lord, we need more of you.
Bwana, twahitaji wewe zaidi.
That is my prayer this morning.
Na hili ni ombi langu asubuhi ya leo.
Let's stand before the Lord.
Hebu tusimame mbele za Bwana.
Father, we thank you.
Baba, tukushukuru.
Somebody just lift up your voice to him.
Inua sauti zako mbele zake.
He is faithful.
Yeye ni mwaminifu.
He is faithful.
Yeye ni mwaminifu.
He is faithful.
Ni mwaminifu.
Lord, you are faithful.
Bwana umwaminifu.
Let somebody lift up your hands and talk to him.
Inua mkono ukazungumza naye.
Say, we need divine hunger.
Sema kwamba unahitaji kiu ya
We need repentance before him.
tunahitaji toba mbele zake.
Just asking God, I need more of you.
Mwambie Bwana tukuhitaji zaidi.
I choose to submit my will to you.
Nachagua kujinyenyekesha.
I choose to submit myself to you.
Nachagua kujinyenyekesha kwako.
Father, help me.
Baba nisaidie.
Lord, I need revival.
Baba nahitaji uvuvio.
Lord, I need revival.
Baba nahitaji uvuvio.
Lord, we need revival.
Baba nahitaji uvuvio.
Somebody lift up your voice and begin to pray.
Mtu inua sauti ukaanza kuomba.
Revive us,